Leo tuko katika eneo la soko la Makumbusho hapa jijini Dar es Salaam. Na kubwa leo tunalizungumza, tunaangazia yale ambayo yanayoendelea katika masuala mazima ya kimahusiano. Ukatili kwenye mahusiano unasababishwa na nini? Kwa nini kumekuwa na vitendo vinavyoongezeka sana vya masuala mazima ya kimahusiano kwenye jamii yetu? Sasa tukaona isiwe tabu, ngoja tuingie mtaani tuzungumze na Watanzania wenyewe, Watanzania na wananchi wa kawaida kabisa ambao wao basi ndio wanaohusika na haya mambo yanayoendelea katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hivyo nao hapo mtaani basi wenyewe wataweza kuzungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea katika jamii yetu ya Kitanzania. Jamani, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina yenu naomba ujitambulishe mzee, au tuanze na dada hapa. Ladies first.
Ladies first.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Salma Abdalla.
Salma Abdalla, unafanya nini hapa soko la Makumbusho?
Hapa soko na biashara.
Okay, safi sana. Basi mpe mzee hapa naye ajitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Lucas Mjema, au napenda kuniita Viera, mzee Viera ya.
Ah, Viera.
Mzee wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Safi sana.
Ya, ni mfanya biashara.
Wajina huyo bana. Wajina mfanya biashara. Haya, mzee hapa.
Kwa jina naitwa Ramadhani Amani maarufu kama Amani.
Okay, maarufu kama Amani. Ndio mzee.
Mimi kwa jina naitwa Deogratias Mongera maarufu kama King Desamo, ukiniita Desamo hujakosea, pia mnyama pure, ni sio kubahatisha.
Mnyama halisi kabisa. Basi ndio majina yao kama ambavyo wamejitambulisha wenyewe. Tuko na bwana Viera hapa, tuko na bwana Amani, tuko na Desamo, King Desamo au mnyama, lakini tunaye Bi Salma pia kama mwanadada pekee katika mkusanyiko huu ambao leo tunazungumza kuhusiana na chanzo cha ukatili kwenye mahusiano. Hivi bila shaka mmesikia kinachoendelea katika jamii. Mwaka jana mmetokea matukio kadhaa, mtu mpaka afika mahali anamchoma mke wake, amemuua mke wake, akamchoma na magunia mawili ya mkaa. Mwingine pia akampiga kisu, lakini pia yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini haya mambo kama haya mzee bwana Viera, nini hasa chanzo chake kwenye jamii yetu?
Mimi kwa upande wangu, kwa mawazo yangu, naona kwamba kitu cha kwanza kabisa kabla ya vitu vyote, mimi naona ni mmomonyoko wa maadili.
Okay.
Cha pili, watu hawana hofu na Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kinachosababisha haya mambo yote kabisa. Kwa hiyo tukija tukiangalia, kwani tunasema kwanza ni mmomonyoko wa maadili. Tukiangalia sasa hivi, unajua tumetawaliwa sana na tamaduni za magharibi. Kwa sasa imekuwa ni kama vile ni mtoto from the beginning anaanza kutoka akiwa mdogo apate zile culture zetu.
Je, kwa Bi Salma, mpe mic hapo aweze kuzungumza tusikie maoni yake. Salma, kwanza wewe binafsi bila shaka upo kwenye mahusiano. Jambo gani ambalo mwenzi wako akilifanya unasema hili ni ukatili?
Jambo akilifanya kwangu mimi,
Ehe, ambalo hili ukifanyiwa unasema yani kwa kweli hapa amenikatili sana.
akininyima haki yangu,
Haki gani?
akininyima haki yangu
Ehe, hiyo haki gani ambayo haizungumzi Bi Salma hiyo? Haki ya msingi.
hiyo nafikiri wakubwa washanielewa.
Ehe.
Akininyima haki yangu ya msingi kwa kweli du inakuwa too much.
Ehe. Okay. Lakini imetokea kwa mfano tumesikia mwanamama amejaribu kumkata mumewe sehemu za siri kwa sababu amesikia bwana ana mchepuko. Wewe unafikiri ilikuwa ni uamuzi sahihi kwa mwanamke kufikia hatua hiyo?
Kwa mwanamke sio uamuzi sahihi, ile inakuwa ni moja ya wivu, lakini sio uamuzi sahihi. Na mpaka anafikia na kumkata mwenzake sehemu zake za siri, ni tuseme sijui roho inatapatapa, unajua? Kwa hiyo ndo maana anafikia mpaka na kumkata mwenzie sehemu za siri kwa kutokana ana wivu sana, yani ana wivu mpaka yani inakuwa too much.
Kwa hivyo unafikiri kwamba kitendo ambacho amekifanya yule bibie kule mkoani Shinyanga ni kitendo ni kwamba inakidhi ile haja ya wivu wake, au ndio tuseme ni nini hasa, ni hasira?
Haikizi, ila inakuwa ni wivu tu, na wivu huu inategemea, unajua wanababa wakiwaga na michepuko kidogo ndani inakuwa tatizo kubwa, anabadilika vibaya.
Inakuwaje kwaje hapo?
Yani kwanza unakuwa kuhusu mambo ya msosi inakuwaga adimu sana ndani, umeona?
Okay.
Alafu kingine kuhusu mambo kama nilivyosema mara ya kwanza, haki za msingi zinakuwa hafifu, ushanielewa?
Haki za msingi. Okay.
Kwa hiyo mtu unakuja unachunguza, mbona mume wangu amebadilika vipi? Mbona hapa mimi sielewi mume wangu amebadilika sasa hivi. Unachunguza, ukichunguza ukija kugundua kwamba mume wangu mimi ananisaliti, kumbe mabadiliko ya humu ndani yote kwa ajili ya mchepuko. Tukose wote. Unaenda chap, si sahihi, lakini
Tukose wote ndio ambacho Bi Salma anakizungumza. Hebu wababa wenyewe wako hapa. Ngoja tusikie wakina baba upande wao kwamba mkiwa mna michepuko basi nyumbani pale hamtoi provision yoyote, hamna chakula, hamna nini, chakula kile cha mdomoni mpaka chakula chenyewe hamtoi. Ni kweli?
Hapana, siwezi amini jambo hilo.
Ehe. Ni kweli kwamba ikitokea mbaba na mchepuko inasababisha mbaba kutokutoa huduma za msingi ndani ya nyumba yake?
Hilo ni wazo lake Bi Salma, lakini kwa mtazamo wangu siamini sana.
Kwa mtazamo wako unafikiri kwamba inawezekana ikatokea kitu kama hicho? Uamini kabisa hicho?
Siamini sana. Inategemea.
Ehe.
Yaani inategemea na mtu.
Okay.
Lakini sina imani kwamba kila mmoja anaweza akawa hivyo.
Mwanaume kama wewe, inawezekana ukaishi bila michepuko?
Ndio. Inawezekana. Inawezekana. Japokuwa niseme kwamba ndio kama nilivyosema mwanzoni, inategemea na mtu. Kwamba siamini kwamba wanaume wote wana michepuko.
Okay. Ehe.
Na siamini kwamba wanaume wote hawana michepuko.
Wale wanaume ambao wana michepuko, unafikiri wao kinachowakumba hasa nini mpaka wanashindwa kukaa na wake zao ndani ya nyumba?
Kwamba tamaa. Hiyo tamaa.
Hebu mpe bwana Desamo, King Desamo, mnyama
Hiyo tamaa.
Niambie.
mwenyewe.
Yeah.
Mzee, umesikia mama anazungumza hapa. Changamoto ya kina baba ambao mpo ndani ya nyumba, mkishaingia kule mnapata michepuko, basi mambo hayaeleweki ndani. Kwanza wewe unaamini katika hili?
Naamini na nitakupa sababu za kuamini.
Sawa.
Unajua kuzungumza ni kitu kingine na kutenda ni kitu kingine. Leo hii ukimuuliza mchungaji habari za mchepuko atakwambia hakuna kitu kama hiko. Lakini tunashuhudia makanisani wachungaji wanatembea na waumini. Kwa hiyo kuzungumza ni jambo lingine na kutenda ni jambo lingine.
Na kutenda jambo lingine.
Sasa kuhusu kuelemea, inategemea wewe mwenyewe una ugeni gani katika hilo swala. Wako watu blaza wana timu ya mpira, wana michepuko karibuni 15, 16 na watoto wanasoma na maisha yanaendelea kama kawaida yani. Inategemea wewe, inategemea wewe unaweza vipi kujicontrol.
Tutarudi kwake Bi Salma.
Lakini tukisema kwamba hakuna michepuko nini, utakuwa uongo, tunadanganya, lakini mioni mwetu tunajua kitu gani kinachoendelea. Lakini kingine kilichokuwepo kuhusiana na swala zima la ukatili.
Ukatili, yes, kwenye mahusiano.
Unajua dunia kidogo imebadilika sasa hivi. Naweza nikazungumza kitu watu wasinielewe, lakini tuko chini ya utawala wa shetani.
Okay.
Kizungumza hivyo utakuwa unanielewa. Vitu vingi sana tumekuwa tunaiga. Yaani ni sawasawa na chakula tunachopaswa hatuli, tunakula chakula kingine. Ndio maana sasa hivi unashangaa hata maombi hayajibu kwa wakati. Kwa sababu gani? Hata hao wanaombea wenyewe ni mamluki feki. Kwa hiyo Mungu huwa hapokei vitu ambavyo anavyoviongoza naye hayuko clear. Lakini ukirudi kwenye swala zima la ukatili, hapa tunazungumzia uaminifu. Uaminifu hapa ndo kulipokuwa kuna mtihani mkubwa. Tena mtihani sio wa kawaida.
Kwa wale watu ambao wako kwenye mahusiano wenyewe.
Yaani ni mtihani. Unapozungumzia uaminifu unazungumzia zoezi gumu sana. Ukiangalia matukio yote ambayo wewe umeyataja, mara nyingi sana wamekuwa wanafanya wanaume. Hilo la Shinyanga kafanya mwanamke. Lakini hii inatokana kwa sababu unajua sisi wepesi sana kudhamini, kujitoa. Yani kwa mfano kama mimi hapa, umenielewa? Natumia kinokia cha tochi hiki hapa. Umenielewa?
Ndio.
Lakini mimi mwepesi wa kumnunulia simu mtu ya 900,000. Mwepesi wa kutoa 45,000 mtu akasuka nywele. Mimi natembea kwa baskeli, niko tayari kumnunulia mtu ndinga mtaani kukawe na fujo. Alafu nakuta tu pamoja na kufanya vyote hivyo, kuna muuza genge yani anatulia kistaarabu sana yani, kwa fungu moja la nyanya yani. Umeelewa? Sasa mtu anapokuja kujumlisha vitu anavyovitoa, anavyojumlisha kwamba kacheza kamari, kaweka maisha yake leani, kakosana na wazazi, kafanya vitu vingi sana. Alafu anaona Salma mwenyewe ndio huyu yani. Kaja hapa mara ya kwanza mshamba ndala ya kushoto anavaa kulia. Leo nafanya vitu vyote, najenga paka nyumba. Bado anamuona muuza genge wa maana sana. Ndio pale mtu anaposhindwa kuzuia hisia zake, anakwenda kutenda kile kitendo. Ndio maana nikakwambia dunia tuliyokuwa nayo iko chini ya ufalme wa shetani.
Okay. Turudi kwa Salma.
Salma, umemsikia Desamo anavyozungumza.
Yeah, nimemsikia.
Kwa pointi yake, kwa mfano mwanaume anakuhudumia, anakupatia kila kitu, lakini unaishia kwenda kwa mfano kwa muuza genge, ametoa mfano. Hatuwalaumu wauza genge, lakini tunajaribu kutoa mfano tu kwamba unaenda kwa mtu kama huyo, lakini huko nyumbani unapata kila kitu ambacho wewe unastahili kukipata, lakini bado unaenda kwa mtu kama huyo kuondoa huo uaminifu. Nafikiri nini hasa kinasababisha wanawake kufikia hatua hiyo?
Ukiona yani kila kitu ananitimizia, kila kitu. Havijawa kila kitu, na ndio maana nikachepuka.
Hebu mpe King Viera, mpe King Viera. King Viera. Hivi unajua Salma mjanja sana. Anajaribu kuzunguka mbuyu. Unafikiri nini mwanamke kama huyu anakosa? Wewe kwa uzoefu wako. Kwamba kina baba kuna mahali mnateleza kidogo? Hamtimizi.
Sio kweli. Kwanza, kitu cha kwanza kama alivyosema Da Salma hapa. Yeye anaangushia lawama sana kwenye swala la kwamba mara nyingi hawapati chakula chao kile kinacho cha msingi, unaelewa eh?
Haki ya msingi ile.
Lakini tunarudi pale pale. Unajua wanashindwa kuelewa. Kwanza kwa nini baba atoke nje? Kuna kitu cha kujiuliza hicho. Kwa nini baba anatoka nje? Inawezekana akati mmeanza ulikuwa una show love kwake yeye, lakini ulivyozidi kuendelea yale mapenzi unaona ni mazoea. Sijui umeelewa? Sasa yule baba saa nyingine ndio hivyo, kama kweli tunavyoona kwenye nyumba zetu nyingi sana za kia nani, za maisha yetu ya kila siku. Wewe baba mwanaume ulishaanza naye, ulikuwa unamtengea chakula, unafanya nini? End of the day inafika wakati unamwambia dada wa kazi mtengee chakula.
Mtengee. Au baba nani kachukua mwenyewe jikoni huko.
Sijui naye baba nani kachukua mwenyewe jikoni. Labda sasa unajua wanaume kama wanaume jinsi walivyo, akatoka kidogo tu akapata faraja. Unatarajia kutoka kuna mapenzi? Chanzo ni hawa wenyewe ndio wanaosababisha, kwa sababu wanajua wanataka kuishi kwa mazoea.
Okay.
Yeah, hicho ndio tatizo kubwa.
Okay. Turudi kwa Bwana Amani. Amani.
Naam.
Natamani kujua kitu kimoja. Changamoto kama hizi.
Ndio.
Kwa mfano mtu amefika mahali mpaka na mpenzi wake wanaamua kugombana au kufanyana vitu vya ukatili. Unafikiri hakuna nafasi ya watu kufanya mazungumzo ndani ya nyumba na yakaisha?
Nafasi ipo. Nafasi ipo, watu waweza kukaa chini na kuzungumza, lakini inategemea mazingira.
Mazingira yapi ambayo Mtanzania anakutazama sasa hivi?
Mazingira yapi?
Anatamani kujua wewe unahisi kama kunawezekana kufanyika mazungumzo, yanawezekana? Na kama hayawezekani, kwa nini hayawezekani?
Inategemea na action, kitendo kile kilivyotokea, namna gani kilivyotokea inapelekea watu kutoka chini. Kwa mfano labda mimi niseme tukio lililotokea huko Shinyanga huko kwamba mwanamke kakata sehemu za siri za mumeo, ni kwamba huwezi jua ilifanyika kitu gani mpaka ikapelekea yule mwanamke kufanya vile.
Ndio. Okay. Mtu mmoja akaniambia, mwanamke anakuambia bwana mimi nimekusamehe bwana nani sawa, lakini lile swala baada ya miaka 5 litapita mtakuwa mmegombana, analikumbushia.
Sisi ni wepesi sana wa kusamehe, lakini sio wepesi wa kutoa kitu moyoni. Nyinyi wana baba huwaga msameheagi.
Viera amecheka sana.
Sana kusamehe.
Sijui hilo saa kama limemkuna. Hebu mpe mic. Inawezekana anachocheza zako, anawezekana anataka kupinga hicho. Alafu tutarejea kwa mnyama pa Desamo.
Unajua kwanza mimi naheshimu sana uumbaji wa Mwenyezi Mungu yani. Unaelewa eh? Naheshimu sana uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukija ukiangalia kwenye uumbaji wa Mwenyezi Mungu yani, kwanza mwanaume ndio kichwa cha nyumba. Alafu mwanaume huyu mwanaume tunayemuongelea ambaye ndo sisi, unaelewa eh? Hawa wametoka ubavuni kwetu.
Ndio.
Umeelewa eh? Ubavuni kwetu sisi. Sasa kwa dada Salma anavyosema kwamba wenyewe ni wepesi wa kusamehe, lakini wanazidi kuweka wapi?
Moyoni.
Tena ni mbaya sana. Hebu angalia kwa wenzetu, wanawake wanne, lakini wanawake wanne wafanye nini?
Hagombani.
Hawaoneani wivu. Unaelewa eh? Lakini mkachukulia kwa mwanaume inakuwaje? Hapo tu kwanza uone. Yeye anaweza kuwamiliki wanne. Yaani mwanaume anaweza kuwamiliki wanne. Lakini je, mwanamke anaweza kumiliki wanaume wanne? Yaani hiyo inaonekana kabisa?
Haiwezekani.
Inawezekana kabisa.
Hebu mpe mic.
Yaani mwanamke kumiliki wanaume 4 mpaka 6 au 10 au 15 inawezekana, na kwa Dar es Salaam ni kitu cha kawaida sana.
Inawezekana.
Kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Yuko ambaye kazi yake special ni kwa ajili ya kutengeneza kucha, yuko ambaye kazi yake special kununua simu, yuko ambaye wa kulipa pango, yuko ambaye wa kulipa maji, yuko ambaye wa kulipa umeme. Hao watu watano. Tofauti yetu kati ya wanawake na wanaume hasa kwenye dhehebu la Kiislamu ni kwamba mwanamme anaoa kahalalisha. Hawa hawawezi kuhalalisha, lakini kuwamiliki. Wewe ukitaka kuamini kama umepata bahati ya kuwa una mwanamke yuko single afu ukae naye, angalia kuna siku anaweza kuambia tu baby leo usije home, yani I'm not, yani niko na mudi mbaya.
Yani ile design,
Au akakwambia naenda kwa mama Kibaha, basi ujue kuna zamu ya mtu hapo mwingine. Alafu sasa hivi kumekuwa kama utaratibu fulani. Mwanamke yote akiulizwa ambaye ana maisha mazuri, ana gari, ana kila kitu, ana kazi nzuri, akiulizwa kwa nini unachepuka, anasema oh, unajua sipewi haki yangu. Wanawake wamekuwa kama wana defense sasa hivi.
Kwamba ile haki ya msingi ndo.
Yani kwa sababu ni kitu ambacho hakionekani, hatuwezi kudhibitisha. Umenielewa kwamba bwana wewe unakidhi mahitaji ya huyu mwanamke, ndio wanaweka kama ukuta.
Wa kujilindia.
Lakini hiyo ni tabia na hulka ambazo wanawake wanazo, na wanawake ni tatizo wachache sana.
Viera anataka kujibu.
Mimi mtangazaji, mimi nadhani mimi siendi tofauti na mwenzangu, lakini tunakwenda tofauti kwa sababu tukiangalia matukio mengi yaliyotokea ni ya kati ya mume na mke.
Na mke.
Achana na biashara ya mchepuko. Unajua mchepuko hawezi kufikia wapi kwenye kuuana huko, si umeelewa? Ni asilimia chache sana. Hebu tujikite zaidi kwa hawa mke na mume,
Na mume ndani ya nyumba.
Sasa Viela, ukizungumza hivyo bado hatutoki nje kwenye mke na mume, kwa sababu tumeshashuhudia baadhi ya familia nyingi sana, mama mtu wa kudanga, baba ndio moja ekai mbili ekai.
na kwa sababu ya
Hawa ndio watu ambao tunawatazama kama kioo.
Ambao akiwa mume na mke.
Umenielewa? Yeah, of course, na wanafanya, mbona Uswahilini tunaishi na tunajua. Tena watu wanakaa nyumba moja, baba anatembea na mpangaji mwingine, mama anaruka na mtu mwingine. Tunapozungumzia ukweli tuzungumze ukweli kwa lengo la kulinda vizazi vilivyokuwepo. Si tusidefense kwamba hiki kitu hakuna. Tunaona Uswahilini watu wanaishi hivyo.
Desamo, unakubaliana na hii hoja ya kina mama? Kwa mfano Sama amezungumza hapa kwamba kina baba hawatoi ile haki ya msingi kwa maana ya tendo la ndoa.
Hapo wako, unajua sasa hivi baadhi ya vyakula tunavyokula hilo tatizo lipo. Unaisikia? Hilo tatizo lipo. Lakini bwana kidogo sisi unajua wanaume watu wa kujiongeza, au ambao wamelalalala wanaweza kanitafuta tukajua jinsi ya kusaidiana. Wanaume wamekuwa watu wa kujiongeza sana. Kwa hiyo matatizo kama hayo sasa hivi ya kwamba vitu havieleweki sijui kwa sababu ni hivyo. Sasa hivi hata mdingi mwenye miaka 70 75, yani kama kawaida kwenye kamba fresh tu mambo yanaenda sawa. Umenielewa eh? Lakini sasa wanawake wamekuwa, kwa sababu iko kitu huwezi kukipima kwa kusema kwamba nikimuuliza Salma hebu niambie, atakwambia unajua, yani atazunguka. Umenielewa? Kwamba mimi napewa gari na kuwa hivi, lakini kuna kitu kinaitwa tamaa. Alafu kuna kitu kinaitwa upendo, amekizungumzia Viela. Sasa mwanamke anaweza akapata vitu vyote hivyo, akawa akakosa upendo. Upendo tu peke yake ukamfanya yani amuone mwenye shilingi 50 ni beta kuliko mwenye milioni 200.
Anachepuka.
Kwa hiyo utakuja kwenye ulka, na hizi ulka wanarithi kutoka kwa mama mdogo, kwa shangazi. Unavyomuona Salma hapo, anaambiwa enzi zangu mimi Salma kama wewe na nyumba 4 Dar es Salaam. Umenielewa? Na gari za kutembelea. Unaweza kukuta mashallah Salma akitembea. Kwa hiyo Salma naye anaanza kuishi kwa huo taratibu. Akiangalia wewe una nini, wewe utanipa nini, mashauzi anaanza. Anakuja kushtuka huyu, ngoma 38, picha limeisha, hakuna kipya. Kashadanga town, hakuna jambo lingine jipya lote. Matokeo yake ndio watu tunawaona Dar es Salaam. Sasa hivi wote wanakimbilia kwenye maombi.
Okay.
Inawezekana alimkataa mume akiwa na miaka 20. Sasa hivi ndo kwa sababu alikuwa anachagua sana wanaume.
Okay.
Mwanamke anaweza kukwambia mimi sitaki mwanamume ambaye hana hela. Ukimuuliza kwenye ukoo wa kwao mwenye hela nyingi alishawahi kutokea babake mwenyewe hajawahi kuwa na baskeli. Fanya ndo kaka yako anakuwa kafanya jambo kama hilo, inachafua hata ukoo mzima, haileti picha nzuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo muda mwingine tunapata maudhi, tunachukia, lakini tuheshimu na tuzicontrol hisia zetu.
Okay.
Ukiona umeshindwa kabisa, mapenzi weka kushoto blaza, tafuta hela, afu hela ikishakuwa sawa mapenzi yanakuja.
Endelea mashauri. Asante sana.
Anaitwa King Desamo huyo, basi amezungumza pointi nzuri sana, kwamba mtoto wa kiume tafuta pesa afu mapenzi yatakuja. Basi mpaka kufikia hapo Bonga Kitaa kwa siku ya leo tuseme hatuna la ziada. Niwashukuru sana wananchi hawa wa Tanzania hawa ambao basi wameweza kuacha shughuli zao na kuweza kuzungumza na mimi, kuzungumza na wewe pia ambao unatutazama kupitia Global TV Online, lakini kubwa hasa kuweza kuangazia masuala mazima ya ukatili katika mahusiano. Lakini kubwa tunatamani kuiona Tanzania ambayo watu wako katika mahusiano lakini hakuna machafuko, hakuna ukatili na hakuna lolote baya ambalo linaendelea katika maisha yao ya kawaida ya kila siku. Mpaka wakati mwingine tukutakia kwamba endelea kuangalia vipindi bomba kabisa kupitia Global TV. Pia tuwashukuru sana wadhamini wetu Azania Soap zaidi ya usafi pamoja na bando tamtam la T Pesa kutoka TTCL. Rudi nyumbani kumenoga.